Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, siku ya juzi, nadhani sio juzi exactly, bali ni siku kama mbili kabla ya juzi, siku kama mbili kabla ya juzi, sijui kwa Kiswahili tunahitaje, lakini ndo hivyo aliweza kutoa taarifa kwamba bwana Elizabeth Michael Lulu kajifungua, na akasema, akataja kabisa mpaka hospitali ambayo Lulu kaweza kujifungulia, lakini vile vile akasema kwamba hajapata kujua jinsia ya mtoto kwa sababu waliomletea taarifa wamemwambia tu kwamba Lulu kajifungua, lakini jinsia ya mtoto bado haijaonekana. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi amejaribu kufuatilia na sasa hivi amekuja tena na habari mpya kuhusiana na Elizabeth Michael. Hapa ameweza kutoa kuhusiana na jinsia ya mtoto ambaye Elizabeth Michael kaweza kumpata awamu hii, kwa sababu tunafahamu Elizabeth Michael ana mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa nani yule? Nimemsahau jina lake, lakini mtoto wake wa pili ndo huyu ambaye kajifungua hapo juzi. Kwa hiyo sasa hivi anafikisha watoto wawili. So yule wa kwanza ni wa kiume na huyu wa pili wa sasa hivi Mange Kimambi ndo ametuletea hapa taarifa, anasema jinsia ya mtoto wa Elizabeth Michael, jinsia ya mtoto wa Elizabeth Michael. Anasema kama mnakumbuka last time nilivyowaambia Eliza kajifungua, nilisema kuwa sina uhakika na jinsia ya mtoto, lakini leo tumepata uhakika 100%. Leo Elizabeth Michael alimpeleka mwanaye kliniki kwenye hospitali ya Sali, kajifungua mtoto ambaye ni ka baby girl. Kwa hiyo hapa rasmi maana yake tunafahamu kwamba Elizabeth Michael sasa hivi ana watoto wawili, na rasmi pia tunafahamu kwamba mtoto wake wa pili ni baby girl. Unaona bwana, baby girl. Lakini mtoto wake wa kwanza nimekumbuka jina lake, yeye anaitwa Genesis Mwanzo. Kwa wale wa Kristo maana yake kwenye Bible kuna Agano Jipya na Agano la Kale, sio? Kwenye Agano Jipya pale kuna Mwanzo. So Mwanzo kwa Kiingereza Genesis. So mtoto wa Elizabeth Michael anaitwa Genesis, ambaye ni ambapo kimaanisha mwanzo. Ukurasa mpya katika maisha yake, amefungua maisha mapya katika maisha yake. Yule mtoto ni baraka katika maisha ya Elizabeth Michael ambazo zimeanza kumiminika. Kwa ni mwanzo wa kila kitu katika maisha ya Elizabeth Michael. Nataka niwasogezee hapa comment za watu wanasema nini baada ya Elizabeth Michael kuwa amejifungua mtoto wa kike na Mange Kimambi kuwa ametoa hiyo taarifa. Huyu hapa anasema kwamba sasa Hamisa na Fantasy out. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema kwamba Hamisa na Fantasy out, akiwa na maana ya kwamba mwanzo ilikuwa inasemekana kwamba Fantasy mtoto wa Hamisa anapendwa sana na babake kwa sababu ni binti pekee kwa Majizo. Ni binti pekee kwa Majizo. So wakawa pia wanasema Hamisa pia hata kwenye familia ya Majizo anapendwa sana, yani kwenye familia kule kwa wazazi kwa Majizo, Hamisa Mobetto anapendwa sana. Watu wakawa wanasema kwamba mfano labda akienda Elizabeth Michael na akaenda pia Hamisa Mobetto, Hamisa atapokelewa kwa uzuri zaidi kuliko Elizabeth Michael. So imetokea tu hivyo, na wengine wakasema kwamba pia baba wa mtoto ambaye ni Majizo anampenda sana Fantasy kwa sababu ni mtoto wa kike wa pekee kwake. So hii hapa kusema kwamba Hamisa na Fantasy wake sasa hivi itakuwa ni out kwa sababu Majizo sasa hivi kapata mtoto wa kike kutoka kwa mke wake halali Elizabeth Michael. Kwa maana yake hawezi kuonesha upendo mkubwa sana kwa Fantasy kwa sababu kuna mtoto wa kike tayari ameshaingia ndani ya nyumba. Lakini kama baba anampenda mtoto wake, haijalishi eti kwamba kuna mtoto mwingine sijui wa kike amezaliwa alafu huyu nitaacha kumpenda, hapana. Upendo unaendelea kuwa pale pale, na vitu vinaendelea kuwa vile vile. Sema tu ndo hivyo, baba pia atajigawa na huku pia atapenda kama ambavyo anapenda kwa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba yani Lulu kajua kutukomesha wambea na mashakunaku wa mitandaoni. Imagine amezaa mtoto wa pili bila wa kwanza kujulikana sura wala nini. Anasema safi sana Lulu wangu, Anasema hivyo ndivyo unatakiwa kuwa. Lakini kuna picha fulani hivi ambayo Elizabeth Michael aliwahi kuiposti kwa bahati mbaya, watu wanasema kwenye akaunti yake Instagram, na ile picha iliweza kusambaa kwa kasi sana. Aliposti kama baada ya dakika 2-3 akawa amefuta na nini, lakini watu tayari walikuwa wameshaibeba na wakasema bwana, huyo ndo mtoto sura ya mtoto Elizabeth Michael ambayo kila siku alikuwa akificha. Unaona bwana. Sasa ifahamike, je, ndo yule kweli au tu sio au tu labda ni picha nyingine ambayo Elizabeth Michael aliposti alafu akafuta kutishia watu kwamba bwana ionekane ni Genesis wake. So huyu hapa anasema kwamba Elizabeth Michael ameweza kukomesha watu kwa sababu hakuna mtu aliyepata sura ya mtoto Elizabeth Michael exactly na akaleta picha kwenye mitandao ya kijamii. Akaja akasema wa kwanza alishaga mposti kwenye Insta na Mange Kimambi akiwa miezi michache. Wa kwanza alisha posti wa Insta na Mange Kimambi akiwa na miezi michache. Du. Yakaja akasema kwamba congratulations to her. Asa kwamba anasema safi sana, hongera kwake Lizzy. Anasema sasa kama amepata wa kike na wa kiume, yani kama namuona Eliza sijui kama atazaa tena. Unaona bwana. So hapa anasema Elizabeth Michael kama kapata sasa hivi mtoto wa kike na wa kiume. Huyu hapa anasema kuzaa kwa Elizabeth Michael itakuwa ni vigumu sana. Ni hasa kwamba tunasubiri tu kuhusu Salama na Diamond Platnumz. Okay, kwamba tunasubiri tu kuhusu Salama na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Salama ndo nani tena au yule wa Bongo Star Search? Yakaja akasema Salama yupi tena jamani? Yakaja akasema kwamba I'm happy for her. Kabalance vizuri sana. Hamisa Mobetto naye aendelee kucheza vizuri karata zake. Yakaja akasema kweli kabisa mwana, baby girl kasha ingia kwingine. Yakaja akasema hapana, msilete chuki za kijinga. Yule baba wote ni watoto wake na anatakiwa wapende wote na kuwatunza. Sio kwamba eti Lulu kazaa mtoto wa kike ndo yule apewi au upendo na babake wa Tanzania bwana. Kwa sababu kwamba kakajua ulale na wewe, nani kaandika chuki hapa juu ya Hamisa Mobetto? Nilichoandika Hamisa ni kucheza karata zake vizuri, asilete mambo ya Faiza. Ingawa always Hamisa anamsifia Majizo ni baba mzuri kwa mtoto wake. Unachowaza wewe ni chuki tu. Okay, hapa mwingine pia akaja akasema I'm happy for her. On a different note. Mange Kimambi, hebu kuwa serious. Desemba hii inaisha vipi? Anasema vipi kuhusu harusi, ipo au imeingia mitini? Si unajua tena Watanzania hatupendi habari roborobo. Yakaja akasema kwamba si alishatoa update kuhusu hiyo harusi yake. Kwa sababu kwamba hivi Bongo hamnaga confidentiality au siri wa habari za mgonjwa jamani. Nesi aliyevujisha hii hapaswi kabisa kuwa nesi huyo. Haya bwana.